Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Tuketi. Kabla hatujaendelea na maadhimisho ya misa takatifu, naomba nimwalike aliyeandaliwa kusoma historia ya watakatifu mashahidi wa Uganda, ambao ni kwa namna pekee ndio wasimamizi na somo wa parokia hii inayozinduliwa leo. Iliandaliwa karibu hapa usome historia ya watakatifu hao.
Historia ya Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi wa Uganda. Wamisionari wa Afrika walianza kazi ya umisionari nchini Uganda mwaka 1878 na Waganda wa kwanza walibatizwa mwaka 1879. Baadhi ya watu hawa kabla ya kuwa Wakristo walikuwa Waprotestanti. Waliongoka kutoka dini ya Kiislamu. Wafia dini hawa walikuwa 22. Mfalme Mwanga wa Uganda aliwashawishi wamkubalie kufanya naye mambo machafu, na baada ya kumkatalia ndipo alipoanza kuwaua. Mauaji yalianza mwaka 1886. Joseph Mukasa, mkuu wa machifu, na Mrumba, mkuu wa wilaya ya machifu, walikuwa wa kwanza kufa shahidi, na baadaye akafuata Mukasa. Karoli Lwanga ndiye aliyewatia moyo waliobaki wakapata ujasiri wa kufa shahidi. Umri wao ulikuwa kati ya miaka 13 na 30. Kati yao 13 kati yao walikuwa wanakufa kwa kuchomwa moto na waliobaki walikufa kwa kuchomwa mikuki au kwa njia nyingine. Wengi wao waliuawa mwaka 1886. Waliuawa kati ya miaka 1885 hadi 87. Alipokuwa kijana, Mwanga alipendelea sana kusikia mafundisho ya Injili aliyoanza kuyaacha mambo yote ya kipagani. Akawashauri watu wake wote waende kwa mapadri kufundishwa dini ya Kikristo. Alichagua Wakristo wengi akawapa kazi bora zilizokuwa chini ya uwezo wake. Wajumbe na raia wapagani walipoona kuwa mfalme wao alikataa mambo ya kipagani, walipatana kwa faragha ili wamuue. Lakini siri yao ilijulikana kwa Wakristo watatu waliokuwa watumishi wake. Mwanga aliwaita Katikiro aliyekuwa waziri mkuu na wengine waliofanya shauri la kumuua, lakini walipotubu kosa lao aliwasamehe. Toka siku hiyo Katikiro, wazee na machifu walikula njama ya kuwaua Wakristo. Kila siku walikwenda kwa mfalme Mwanga kuwashtaki Wakristo kwa uongo. Kisha Mwanga alianza kudanganyika na mali na furaha mbaya za dunia. Aliwashurutisha baadhi ya Wakristo afanye nao mambo machafu, lakini kwa ujasiri walikataa kutenda hayo. Hapo Mwanga alighadhabika akataka kuwaua. Matiasi Mrumba alikuwa kiongozi wa wazee wa shauri. Baba yake alipokuwa mzee alitabiri na kumwambia kuwa watakuja watu weupe na wataleta dini mpya, atakapowaona na awapokee vizuri na awasadiki. Waarabu walipofika Uganda, Mrumba aliwafuata, lakini baada ya miaka michache wamisionari wa Protestanti walikuja huko Uganda. Mrumba aliyasikia mafundisho yao akayasadiki. Alipokuwa karibu ya kubatizwa, walikuja wamisionari wa Katoliki. Alipoyasikia mafundisho yao, roho yake ikapata mwanga, Akajisikia ndani yake furaha kuu ambayo alikuwa hajaiona bado katika dini nyingine. Toka siku ile alifuata vema mafundisho ya mapadre na tarehe 28 Mei mwaka 1882 alibatizwa pamoja na Wakristo. Aliwapenda sana watu wengine, alijenga nyumba kwa ajili ya watu mbalimbali ili wapate kuja kwenye mafundisho, na mara kwa mara aliwapa chakula. Alipokamatwa na wauaji, aliungama kwa ushupavu imani yake. Alikatwa mikono, miguu, nyama sehemu ya mgongo na kifuani. Shahidi huyo alikufa tarehe 28 Mei 1886. Mungu aliwazuia wanyama wa porini na ndege wasiuguse mwili wake. Hivyo baada ya siku chache mapadri walikuja kuchukua mwili wake na kuuzika kaburini. Karoli Lwanga alikuwa kijana jasiri. Mfalme alimpenda kwa sababu alimuona ni mzuri, jasiri na mwenye tabia njema. Alimweka kuwa kiongozi wa vijana. Karoli aliwatangulia vijana wengine kusikiliza mafundisho ya mapadre na vijana wengine waliofuata wakabatizwa. Mwanga aliposhikwa na tamaa mbaya za mwili, alitaka kuwashawishi wale vijana kumridhia katika tamaa zake chafu. Karoli aliwasaidia vijana kujificha ili wapate kukaa na moyo safi. Aliwasaidia pia walipokamatwa. Aliwabatiza gerezani vijana wanne waliokuwa bado wakatekumeni. Kwa amri ya mfalme Mwanga, Karoli aliwakusanya vijana wote. Hapo Mwanga aliwaambia kwa wale ambao hawataki kusali na kufuata dini ya Kikristo wakae hapa karibu naye, na wale wanaotaka kusali na kufuata dini ya Kikristo waende mbali karibu na ukuta. Karoli Lwanga na kundi la Wakristo wote pamoja walienda kukaa ukutani. Waliungama kwa neno moja kwamba wao ni Wakristo na tena hawataki kuikana imani yao. Kundi hilo lilikuwa na vijana 14 ambao ni Karoli Lwanga, Kizito, Mbaka Kuzimbe, Bruno Sekunkuma, Yakobo Buzabaliwayo, Kizito, Ambrosi Kibuka, Mgaga, Javila, Achile Kiwanuka, Adolf Ludigo, Mukasa, Anatoli Kiligwajo, Atanasi Bazekuketa na Gonzaga Gonza. Tarehe 3 mwezi Juni mwaka 1886 walifungwa pamoja wakapelekwa Kilimani na Mgongo na kuchomwa moto wakafa mashahidi. Wengine waliungama imani wakati wa madhulumu hayo ni hawa wafuatao: Yosefu Mkasa ambaye alikuwa msaidizi wa nyumba ya mfalme alikatwa kichwa na baadaye akachomwa moto. Andrea Kagwa aliwafundisha wenzake ili wabatizwe, na tena mfalme alitaka kumfanya Andrea Kagwa kuwa jemedari wa askari wake. Andrea pia alikatwa kichwa. Dionisi Zebugwayo alipigwa mkuki na Mwanga mwenyewe kwa sababu alimfundisha mwenzake katekisimu. Ponsiano Ngondwe alikuwa mtumishi wa Mwanga na aliuawa kwa kuchomwa mkuki baada ya kukiri waziwazi kuwa yeye ni Mkristo. Gonzaga Gonza huyu alikuwa mmoja wa wale vijana 14 walioungama imani mbele ya Mwanga. Yeye alipigwa mkuki njiani mbele ya wafiadini wenzake. Luka Banabakintu naye pia alichomwa moto kwenye kilima cha Namgongo tarehe 3 Juni 1886. Noe Mwagali alipigwa mkuki siku Matias Murumba alipouawa. Noe alikuwa mfinyanzi.
Yohani Myezi alizamishwa ziwani akafa. Siku iliyotangulia kufa kwake alikwenda alfajiri kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu apate neema ya kufa shahidi, maana alikuwa amesikia atauawa. Yohane Maria Mzei alikuwa mfiadini wa mwisho katika madhulumu hayo. Mungu aliwapa uzima wa milele mbinguni mashahidi hawa na aliwaadhibu wauaji wao. Mwanga alipokuwa akienda vitani, alikamatwa na Waingereza, akafukuzwa katika nchi yake, akafa kwa hasira na uchungu katika kisiwa cha Seychelles. Katikilo alikufa katika vita alipopigwa risasi nyumbani kwake. Senkole aliyemuua Karoli Lwanga aliliwa na mamba katika ziwa Victoria. Mashahidi hawa 22 wa Afrika walitangazwa wenye heri tarehe 6 mwezi Juni mwaka 1920 na tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka 1964 wakatangazwa na Papa Paulo wa Sita mjini Roma kuwa watakatifu. Licha ya hao 22, wapo wengine 80 waliouawa. Mwaka 1969 Papa Paulo wa Sita alifika nchini Uganda, akaona mahali walipofia mashahidi hawa na kusali pamoja na maelfu ya watu kutoka nchi mbalimbali za Kiafrika. Mungu amewachagua wafia dini hawa wa umri mbalimbali kutufundisha kuwa anataka watu wote wamjue, wampende na wamtumikie, wakubwa kwa wadogo. Mtakatifu Agostino alisema mashahidi walifungwa na kutupwa gerezani, walipigwa, wakachinjwa na kuchomwa moto, lakini waliongezeka. Tafakari. Siri ya kuwa mtakatifu, kwanza uwe na upendo mkuu kwa Yesu Kristo. Pili, uwe mwaminifu kwa kanisa. Tatu, uwe imara na jasiri. Uwe mwenye furaha na mfurahivu kila wakati. Kumbuka jambo hili kila wakati. Maisha ya Kikristo ni maisha mazuri sana.
Umesikia maelezo kuhusu mashahidi wa Uganda, watu ambao ndo walipokea imani ya Kikristo mapema kabisa ilipofika, ilipoletwa na wamisionari wa Kiprotestanti na wamisionari wa Kikatoliki. Kilichofanyika ndugu zangu ni mbegu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Mbegu ya Ukristo yenyewe ilipandwa, ikapandwa kwa kumwaga damu. Watu ambao walikubali kumfuata Kristo kwa ujasiri mkubwa, kwa kujiamini, pamoja na kwamba waliumia mwili, kwa sababu tusifikiri kwamba kukubali kifo dini huumii. Na hata Bwana wetu Yesu Kristo anatundikwa pale msalabani, anabeba msalaba, anaumia, na unaweza hata ukalia, lakini maadamu unatekeleza jambo muhimu la kumkiri Kristo, kumkiri Mwenyezi Mungu mbele ya uovu, ipo faraja ya ndani unaipata we mwanadamu. Kumbe wenzetu hawa pamoja na mateso walioyapata, lakini bado walifarijika na Mwenyezi Mungu akawafariji Na ndio sababu kwa ujasiri na furaha kubwa waliweza kuyakabili hayo mateso. Niwaalike basi katika ibada hii tuiombee parokia hii mpya kupitia maombezi ya watakatifu hao mashahidi. Ni mashahidi wa Uganda ambao kwetu sisi pia ni wanahistoria na wana maana kweli kwetu, kwa sababu vijana hawa ambao baadaye walikuja kuwa mashahidi wa Uganda, walipoanza kuteswa teswa kule Uganda walikimbilia Bukumbi. Na picha zipo, taarifa zipo za kihistoria zimeandikwa. Walikuja Bukumbi na wakakaa hapo kwa muda, na waliporudi Uganda ndipo walipoenda kuuawa. Taarifa nyingine ambayo huwa tunayo pia ni kwamba alikuwepo katekista, sikumbuki jina lake vizuri, nafikiri alikuwa anaitwa Sirilo. Wamisionari walipoamua kwenda kuhubiri Ukerewe, walimchukua huyu katekista wakaenda naye mpaka huko Kagunguli. Alikuwa ameoa, mama yule akafariki, akaamua kurudi nyumbani kule Uganda, ndo akaenda kwa Matias Murumba akamuoa binti aliyekuwa anaitwa Julia, akamleta mpaka Ukerewe, na mpaka leo uzao wa hao wa Julia, wajukuu wa Matias Murumba wapo. Na hata sisi wa Benediktini masista wetu nafikiri kuna sista anatoka katika ukoo huo. Hivyo basi tusali, tuombe na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya pekee ambayo inawashukia Wanarumara. Na kwa vile mmeamua kweli kuchagua mashahidi wa Uganda kuwa wasimamizi wa parokia hii, hebu na nyie sasa mjaribu kuyafanya maisha yenu yafanane na hawa watu jasiri, watu mashujaa ambao kabisa hawakuogopa, walikabili kifo, wakakabili wauaji na kweli wakafa wakimkiri Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukumbuke majuzi, si miaka mingi iliyopita, alikuwepo mchungaji Toro Buseresere, alishikwa na watu ambao kwa chuki tu za dini wakataka kumlazimisha aseme kwamba Yesu sio Mungu. Mchungaji yule yeye alisema Yesu ni Mungu. Wakaanza kumkata shingo mpaka kabisa sauti inapotea, yeye anasema Yesu ni Mungu. Kumbe jambo hili, uhodari na ushujaa wa aina hiyo, sio kwamba uliishia labda kwa hao mashahidi wa Uganda, wapo mpaka leo. Wamepatikana kule Syria, wamepatikana kule Iraki. Hebu ona hata Buseresere Katoro, yule mchungaji akafa anamkiri Kristo. Hata sisi ndugu zangu, hata kama una hofu kiasi gani, jipe moyo, sali, umweleze Mwenyezi Mungu, Mungu nipe nguvu ili nisije nikakusaliti. Tutumie siku hii ya leo pamoja na kuwaombea Wanarumara, lakini pia Kitumba, na wao msimamizi wao ni mashahidi wa Uganda. Mwenyezi Mungu abariki pia parokia hiyo. Lakini na parokia ya Nyegezi, wao msimamizi wao ni Mtakatifu Karoli Lwanga. Kumbe siku ya leo ni muhimu katika jimbo letu, Katika parokia hizi tatu, bila shaka hata katika na Ibindo nasikia Kabila, kumbe kuna Mtakatifu Kizito huko Kayenze. Basi Mwenyezi Mungu abariki wote hao.